So leo tutaongelea kuhusu siri za wachawi ama njia wanazotumia wachawi, na tutagusia pia utu wetu wa ndani, sisi ni kina nani. Kiuhalisia sisi ni roho tunaishi ndani ya mwili. Ndio maana ukisoma Biblia kitabu cha Yohana, chapter 6 verse 63 inasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Roho ndiyo itiayo uzima, roho iko ndani yetu. Yaani sisi ni roho. Yaani wewe si wewe, wewe ni roho inayoishi ndani ya mwili, ndiyo inayotia uzima. Mungu ni Mungu wa roho Mungu ni Mungu wa roho wa wote wenye mwili. Nanipata? Mungu ni Mungu wa roho wa wote wenye mwili. Yaani roho zimetoka juu mbinguni zimeingia kwenye mwili. Ndio maana coming to sleep paralysis, uskan. Sleep paralysis ni usingizi wa kichawi. Ukisoma Biblia ndipo Mungu akampa Adamu usingizi. So kuna kuwaga na usingizi wa Mungu na kuna usingizi wa kishetani. Wachawi wakija kukuroga ama kukuangia usiku ama kufanya uchawi, lazima wakupatie usingizi wa kichawi. Si wewe ni roho na roho ndiyo itiayo uzima. Alright? It's John 6 verse 63. Na roho ndiyo itiayo uzima. Sasa ile roho wanakupatia, wanaishika. Wakishika roho kiuhalisia, wewe you cannot move. You cannot move. Kwa kuwa roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. So kama roho imeshikwa, then mwili haufai kitu. You try, you try, you try to move, you try to move, you try to move, you try to move. Yohana 6:63. You try to move, you try to move, lakini hawezi songa. Unashindwa, hawezi songa. Sasa hiyo inaitwa sleep paralysis. Ukisoma kitabu cha Samuel, hapo 1 Samuel 26, kwa wakati wako, it's a long verse, 26 verse 12. Wakati Daudi alienda kupigana, alienda Saul was looking for David. Sauli akaenda kumuua David, lakini Daudi akawavamia, alafu Mungu akawapatia usingizi, akapatia usingizi. Ndio Daudi akachukua lile gudulia la maji na upinde wa Sauli, walipatia usingizi. Okay? Wakapatia usingizi. So kuna usingizi wa kishetani. Unapatia usingizi wa kishetani. Hiyo ndio sleep paralysis. So mchawi akija kukuroga wewe, anakupatia usingizi wa kishetani, na kuna watu wamefungwa kiasi cha kwamba hata huo usingizi hauoni, unalala tu kwa sababu si hauombi. Hauombi, hauna maombi, haujui kutumia mamlaka. Wanakuja wanashikilia roho yako ama wanaitoa. Wakitoa roho yako ndani ya mwili wako, wanaitoa, wanaipeleka, wanaifanyia kazi, alafu ule mwili wako unaekewa pepo, unaekewa ama jini ama mchawi anabaki ndani ya mwili wako, ile roho yako inatolewa, inafanyishwa kazi za kichawi. Ndio maana asubuhi unaamka umechoka. Biblia inasema huwafanya malaika zake kama upepo na watumishi wake kama miali ya moto. Mchawi anaweza chukua umbo lolote, si ni roho? Roho inaweza chukua umbo yoyote. Ndio maana kuna mahali unaweza pita ukasikia ukuta umekuita, ama dirisha limeongea, ama paka ameongea. Si kila paka ni paka. Anaweza kuwa paka lakini ni mtu, amejigeuza akakuwa mtu. Malaika wa Mungu walimwendea Abrahamu. Malaika ni malaika walimwendea Abrahamu wakakuwa kama watu vile. Hao malaika bado wakaenda kwa Lutu wakamshika paka mkono. Joshua pia alipatana na malaika. Ni malaika wafanya malaika zake kama upepo na watumishi wake kama miali ya moto. So wachawi akitoka kwenye mwili anaweza geuka akakuwa umbo lolote. Ndio maana ukilala usiku unaota ng'ombe anakufukuza. Unalala usiku unaota nyoka amekugonga. Ile kukugonga na anakuroga. Amekuja na uchawi, amekuja na magonjwa, amekuja na roho za magonjwa, ameambatana nazo, anakugonga na kuingizia, anakufukuza akikukamata. Unaamka usiku, oh, nimefukuzwa na ng'ombe, nimefukuzwa na ng'ombe, ng'ombe imenifukuza, oh, nashukuru Mungu hajanipata. Haujui kuomba. Unaamka, nashukuru Mungu hajanipata. Sasa umelala umefukuzwa na ng'ombe, umeota, ah, nashukuru Mungu hajanipata. Umeamka asubuhi, kuamka kwenye usingizi. Kiuhalisia ule mchawi bado hajatoka kwenye ile nyumba yako, ni wewe umetoka kwenye roho, umetoka rohoni, umekuja kwenye ulimwengu wa damu na nyama, umeamka. Sasa kwa macho yako ya damu na nyama hauoni, haujapata uwezo wa kuona, lakini ule mchawi bado yuko pale around.
Mpaka useme katika jina la Yesu Kristo na kufyeka na kuvunja, ndo atatoweka. Lakini tete wewe umelala, umeona ng'ombe anakufukuza, hajakushika, umeamka unasema ah, nashukuru Mungu ule ng'ombe hajanishika, amenikimbiza. Roho yako inadunda inadunda inadunda. Yule mchawi baada ya kuwa pale tu, kwanza anafurahi sana ukisema ah, hata hajanishika, hata hajaniona. Mchawi anasema oh, sijakuona, lala tena. Ukilala tena unashangaa unakandamizwa, sleep paralysis, mwili wako unashikwa, hausongi. Amerudi, lakini wewe unaona ni kama popo, lakini unaota umenyongwa, mwili hausongi, ni popo yule. Lakini sasa amesikia umesema hujamuona, amekuja kwa umbo lingine, amebadilisha umbo. Ukiota vile, ukiamka usiku unasema katika jina la Yesu Kristo na uwezo Mungu aliye hai, imeandikwa, uchi wako utaonekana na mataifa na aibu yako itaonekana na wafalme, katika jina la Yesu Kristo, na kuvua umbo katika jina la Yesu, na kukamata na kufunga na kupasua pasua na kufyeka. Utashangaa atakuja, utamwona nyanya ama babu alikuja kama ng'ombe, anakuja na uso wake, lakini wewe unamkimbiza. Umegeuza sheria sasa, umegeuza ile mamlaka. Ndio maana kitabu cha Petero wa kwanza inasema, Petero wa kwanza chapter 3 verse 18 inasema, maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio na haki, ili atulete kwa Mungu. Akauawa kimwili, lakini akauishwa kirohoni. Aliuawa kimwili, akauishwa rohoni. Petero wa kwanza chapter 3 verse 18. Yesu aliuawa kimwili, lakini roho yake ikauishwa, ndo akapanda mpaka pande za mwisho za kuzimu. Biblia inasema ukienda hapo chini kitabu cha Waefeso 4, Waefeso chapter 4 verse 8 inasema alipaa juu akateka mateka akawapa wanadamu vipawa. Yesu alipaa mpaka juu akateka mateka akawapa wanadamu vipawa. Si roho yake imehuishwa? Mwili umebaki kwenye msalaba, lakini roho imehuishwa. Roho ndiyo itiayo uzima. Unanipata? Alafu basi neno hilo hilo alipaa, maana yake nini? Kama ukisoma chapter 9 inasema maana yake nini? Kama yeye naye alishuka mpaka pande zile za chini za kuzimu, akaenda kuwahubiria wale watu walikufa kitambo, akamwambia mimi ndiye mliyekuwa mnanisubiria. Alienda mpaka akachukua ufunguo za ufalme na mauti. Biblia inasema tazama, nalikuwa nimekufa, lakini sasa niko hai, niko na ufunguo wa ufalme, niko na ufunguo wa mauti na kuzimu. Unaona, ametupatia ufunguo wa mauti na kuzimu. Alienda mpaka chini, alipaa mpaka pande za juu, akateka mateka, akatupa sisi vipawa. Tunaweza kuona sisi ni roho tunaishi ndani ya mwili. So wachawi wakitoka kwenye mwili, ndio maana ukienda kwenye wachawi wengi, nishakuwa na I've been in that situation, kwa nyumba ya mchawi anakulazimisha ulale mapema vile, anakulazimisha ulale mapema. Okay? Waefeso 3 verse 18, verse 16 Shalamwana. Waefeso 18 verse 16. Anataka ulale, si mlale jamani, anataka mlale ili yeye amke. Si yeye kwa rohoni. Ndio maana ukilala ile ndoto kiuhalisia, wakati unapokuwa unalala unaingia kwenye ulimwengu wa roho. Mwili wako umelala, lakini roho yako hailali. Roho yako hailali. So umeingia kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana wewe unadhani unaota, lakini ni maono yale usiku. Unaota paka, unaota mjomba, unaona mjomba anakuja na kuroga, unaota manyoka zinakuja zinakufyeka, anakuja na roho zake. Laana si maneno tu, laana ni mikusanyiko ya roho. Kuna roho nyuma ya laana. So mchawi anakuja na zile maroho, roho ya magonjwa, roho ya ufukara, roho ya kukwama, roho ya kuzuia biashara, ya hasara. Anakuja na roho zake zile, anakuletea. Wachawi wana njia mbalimbali za kuroga. Anaweza kuja na hizo maroho, si ametoa kafara, ama anaweza kuzituma hizo roho. Zinaweza tumwa ama anaweza kuja nazo mwenyewe. Anakuja na mizigo. Ndio maana Yesu anatuambia, njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtaona raha nafsini mwenu. Kwa kuwa nira yangu ni nyepesi na mzigo wangu ni nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. So anakuja na zile vitu, anakuletea mizigo, anakuletea kamba za magonjwa, anakuja na kufunga, ni maroho, yani zile vitu ni roho ziko nyuma yake.
Ndio maana Waefeso, ukisoma Waefeso 3:16 nasema namuona, sorry Shalamwana. Namuona Mungu awaimarishe, naomba Mungu atuimarishe kwa kuwatia nguvu mioyoni mwenu kwa njia ya Roho. Mungu atuimarishe, like we prosper, akitutia nguvu kwa njia ya Roho kwa kadri ya utajiri wake na utukufu wake. Unaona? Muimarike rohoni kwa kadri ya utajiri wa Mungu na utukufu wake. Rohoni. Ukiimarika rohoni, basi kimwili inadhihirika. Ukiwa na nguvu rohoni, kimwili pia inadhihirika. Ndio mchawi akikuona anashangaa, anaona moto, kwa kuwa rohoni umeimarika. Mtu wa kwanza hutoka kwenye nchi, kwenye udongo, lakini mtu wa pili hutoka mbinguni. Mtu wa pili sasa ni ule mtu wa rohoni ambaye haikufi. Huu mwili waga unakufa, huu mwili unapatwa na magonjwa, huu mwili una deteriorate, una in Swahili how do you say deteriorate? Unaharibika polepole, lakini mtu wa ndani haharibiki. Mtu wa ndani. Ndio maana Yesu anatuambia ukiwa kwenye mwili hapa duniani utapata mara 100, lakini mbinguni ni ufalme wa milele. Okay? Ufalme wa milele. Kama ukimfuata Yesu hapa duniani utapata mara 100. Kidamu, ki blood and flesh. Umebarikiwa wewe kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Yaani rohoni wewe uko na kila kitu ambacho kinakustahili wewe hapa duniani kupata baraka zote rohoni. Lakini sasa navaa sasa wewe uvae mamlaka, inakupasa wewe uvae mamlaka uingie kwenye ulimwengu wa roho. Uingie kwenye ulimwengu wa roho. Uanze sasa kudai baraka zako, uanze kuitisha, uanze kukata kamba za magonjwa, uanze kukata kamba za ufukara, uanze kuzisambaratisha, kuzorota, thank you, uanze kuziharibu, kuzivunja, kwa kuwa umebarikiwa wewe kwenye ulimwengu wa roho kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Na vita zetu, ingawaji tunaenenda katika damu na nyama, hatufanyi vita jinsi ya damu na nyama, kwa kuwa silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome, tukiangusha mawazo na chochote kilichojinua juu ya mawazo ya Mungu, tukiteka nyara fikra, tukizileta chini ya uongozi wa Kristo. So silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu. Tunapigana wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Unatoka kwenye ulimwengu wa damu na nyama, unaingia kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana kitabu cha 1 Corinthians, Wakorintho wa kwanza, verse 15, chapter 15 verse 48. Wakorintho wa kwanza verse 15 mstari wa 48 inasema, kama alivyo yeye wa udongo ndivyo walivyo walio wa udongo. Kama tulivyo sisi wa udongo ndivyo alivyo Yesu aliye wa udongo. Okay? Na kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo tulivyo sisi wa mbinguni. So kuna vazi inasema, kwa kuwa wana walishiriki damu na nyama ndivyo alivyo Yesu, ili kwa njia ya kifo akamshinda yule aliye na nguvu ya mauti, yani Ibilisi. Yani ilimpasa Yesu avae mwili akuwe kama sisi wa damu na nyama, ndo ile kwa njia ya kifo akamshinda yule aliye na nguvu ya mauti, yani Ibilisi. Kitambo before Yesu aje, shetani alikuwa na nguvu juu ya mauti. Alikuwa na nguvu juu ya mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Ukitenda dhambi, alikuwa anaweza kukushika akakuua, akakuangamiza, akaruhusu wachawi wakuroge kwa kuwa umetembea kwenye dhambi. Lakini sasa Yesu akakuja akageuza ile mauti, akageuza, akachukua mamlaka, akachukua ufunguo wa kuzimu na ufunguo wa mauti. Unaona? Akachukua. Shetani amekusudia kuwatia gerezani ili awajaribu kwa muda wa siku 10. Okay? Shikeni imani yenu hata kufa, nami nitakupa uzima wa milele. Shetani anataka kukuweka gerezani kwa muda wa siku 10, lakini kumbuka uko na ufunguo wa ufalme na uko na ufunguo wa mauti. Hakuwezi. Kwenye upande za ufalme hakuwezi, kwenye upande za mauti hakuwezi. Wewe ndio mwenye mwili. Umeletwa duniani na mwili huu. Uwe silaha za Bwana za vita. Uwe askari asiyetahayarika ukiwa kwenye mwili. So mchawi ndio akuroge, lazima atoke. Atoke kwenye mwili. Ndio maana ukiambia mtu mamako ni mchawi, anashangaa, mamangu ni mchawi vipi? Ndio maana ukiambia mtu mke wako ni mchawi, anashangaa, mke wangu ni mchawi vipi? Mbona namuona amelala? Lakini anapokuwa analala ametoka. Ametoka. Paulo anasema namjua mtu mmoja katika Kristo, alipaa mpaka mbingu za tatu. Kimwili sijui, kiroho sijui, Bwana ajua. Unaona?
Alipaa mpaka mbingu za tatu. Unaacha mwili. Yesu aliacha mwili, roho yake ikahuishwa. So mchawi anatoka kwenye mwili. Unashangaa mke wangu ni mchawi, lakini mbona huwa analala? Akilala ule usingizi, kuna usingizi anapata, kuna joka ama pepo linashikilia ile mwili. Amelala, ameenda kuwinda. Kuna biashara ya roho na mili za watu. Ameenda kuwinda nyota za watu, ameenda kuroga, ameenda kuchukua nyota za watu huko, ametoka. Ndio maana unamwamsha mtu usiku, unamwamsha, hey, mke wangu amka, baby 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 amka, anashtuka, hey! Mchawi yule. Sisemi wanaoshtuka ni wachawi, natoa mfano tu, kwa sababu unamrudisha kwenye ule mwili. Ukizindua ile mwili, mwenye mwili inabidi arudi haraka, kabla akitoka kwenye mwili kifo kitatokea. So inabidi arudi kwenye mwili haraka, arudi kwenye mwili. Mchawi akitaka kuroga na kupatia usingizi, anakuja na kuibia nyota, anakuja anachukua baraka zako, anakuletea mauti, unapata, anakupatia usingizi wa kichawi. Unaweza muona paka nje, paka kumbe si paka, analia, unashangaa paka analia miau miau, analia kama binadamu vile. Yule si paka, ni mtu. Roho anaweza kuja, roho ya mtu inaweza tolewa ikaingizwa kwa paka. Ndio maana usiku wewe unaota unafanyishwa mapenzi, unaota uko kwenye bahari, unaota unalishwa chakula rohoni, uko mahali pachafu pachafu, unatembezwa kuzimu, unalishwa chakula, umetolewa kwenye mwili. Kuna mtu wako Kenya lakini amefungiwa Tanzania. Kuna watu wako Tanzania wamefungiwa Rwanda. Kuna watu wako Rwanda wamefungiwa Burundi. Umefungiwa Nigeria. Ulikuwa kwenye mahusiano na Mnigeria, ulikuwa kwenye mahusiano na Mrundi, akakushikanisha na madhabahu, akakufungia huko. Mwili unatembea, lakini aliye ndani yako sio wewe. Kuna joka limeingia ndani. Kuna jini limeingia ndani. Mchawi anaweza kuja kwa nyumba yako, si yako rohoni, lakini unapokuwa unalala unaona kabisa unaingia, wewe pia uko rohoni, lakini akijua utamuona, anabadilisha umbo. Anakuja na sura ya rafiki yako, anakuja na sura ya paka, anakuja na sura ya nyani. Unashangaa leo nyani, leo nyani kaninyonga. Unashangaa ni nyani gani huyu? Si nyani ule, ni mjomba. Ukianza kuomba na kufyeka na kuvunja na vunja madhabahu yako, unashangaa unampata, si huyu ni dada, huyu ni nyanya, huyu amekuja kuniroga. Nyanya umekuwa mchawi. Ndio maana unaota watu waliokufa kitambo, roho zao zimefungiwa kuzimu. Si ni roho zinangojea hukumu, lakini zinatumika kufanya uchawi. Zinaweza kuja zikamuingia hata mtoto wako, zinaweza kuja zikakuingia wewe. Unapata mtoto, unashangaa mtoto ako na tabia kama ya nyanya yake, ako na tabia kama ya mjomba wake aliyekufa lini, miaka 10 zilizopita, lakini ana hizo tabia. Yule nyanya, roho ya nyanya imekuja ikaingia ndani. Ndio maana Biblia inatuambia katika kitabu cha Wakorintho wa pili verse 4, nitaanzia mstari wa 16. Kwa hiyo hatukati tamaa, ingawa miili yetu inachoka, utu wetu wa ndani unafanywa upya kila siku. Utu wako wa ndani unafanywa upya kila siku, lakini unafanywa upya kama ukiwa mtu wa maombi. Ukiwa mtu wa maombi, utu wako wa ndani unafanywa upya kila siku. Mwili unadhoofika. Ndio maana Paulo anasema, nimepigana vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Alipokuwa mzee anasema amepigana vita. Utu wake wa ndani umekuwa ukiimarishwa kila siku. Ingawaji mwili unazeeka, lakini utu wa ndani unahuishwa, unafanywa nguvu kila siku. Na unafanywa nguvu kwa sababu gani? Kwa sababu ya maombi. Na sio maombi tu, kuna kuomba na kuna kujua kuomba. Kuna watu tu wanaomba na kuna watu wanajua kuomba. Alafu unaweza kuwa unajua kuomba lakini haukai kwenye utakatifu. Again, Biblia inasema mazoezi ya mwili yanafaa kidogo, lakini utawa unafaa zaidi. Kwa sababu gani? Una uzima wa sasa na uzima wa ule ujao. Uzima wa sasa. Utawa ni kukaa kwenye kufunga, kujua kuomba kwa mamlaka, kujua kutumia mamlaka. Ukijua siri kubwa ya mafanikio ni kujua wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni mtenda kazi pamoja na Kristo. Wewe ni masihi wa Bwana. Wewe ni rungu na silaha za Bwana, silaha za Bwana za vita. Unanipata Wanjiku? Sijakuelewa hapo. Wewe ni rungu na silaha za Bwana za vita. Yaani wewe ukijua hivyo na ujue wewe ni mtenda kazi pamoja na Kristo, wewe ni harufu ya Kristo mbele za uwepo wa Bwana. Unanipata? Utaacha kujitaabisha. Utajua tu hata akija na panga, akija na uchawi, akija na magonjwa, utamfyeka, utamvunja, utampasua pasua. Sijui kama mnanielewa. Ukishajua ile mamlaka yako.
Na ukijua hata akija kwa umbo gani, hata akija kama paka, akija kama sijui nyoka, vile atakavyokuja, utampasua, utamfyeka, utamharibu, kwa kuwa mtu wa ndani wako aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye ndani yao. Yaani Mungu ako ndani yako na ni mkuu. Una nguvu na wanaokuzunguka pia wamezungukwa. Hiyo ndio siri kubwa. Siri nyingine ni kujua mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amewapa wanadamu. Nchi ametupa sisi. Sisi ndio watawala halisi. Shetani aliteka dunia kutoka kwa Adamu, lakini Yesu akatuletea ile nguvu tena. Ndipo mwana wa Adamu alidhihirishwa. Ulipowadia utimilifu wakati, mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Alidhihirishwa, na sisi ndio wana wa Adamu. Yaani Mungu alituumba kwa mfano wake, na tumuumbe mtu kwa mfano wake ili aende atawale ndege wa angani, samaki wa baharini na vyote vilivyomo kwenye nchi, wazaane na waijaze dunia, watiishe dunia. You've been given the power to command, kuitiisha. Ukisema njoo, kama nyota iliibiwa, nyota inakuja. Ukisema ewe mchawi pasuka, anapasuka vipande vipande, anaharibika, anafyekeka, anavunjika kwa damu ya mwanakondoo. Ukisoma kitabu cha Romans, Warumi 7 mstari wa 22 nasema, kwa maana nafurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Anafurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Yaani utu wa Mungu, utu wa ndani. Achana na utu wa damu na nyama. Achana nao kabisa. Toka kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Hii ulimwengu, damu na nyama, in blood and flesh, umeletwa ili ile utu wa ndani, ile roho ya Mungu, roho ya Mungu ikae ndani yako. Alafu Mungu anakuambia, Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Kwa sababu gani? Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili kwa sababu roho wake anaishi ndani yetu. Ndio maana nafurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, kwa utu wa ndani. So ukijua utu wako wa ndani ni mkuu, ni mkubwa, yaani wewe ni Mungu katika dunia. Je, hamjui nyinyi ni miungu na wana wa Mungu aliye hai? Nyinyi ni miungu. Alafu worse, even worse, atawaamuru malaika zake wakuinue usijikwae. Yaani in a place where you think you're falling, mahali unapodhani ninaenda kujikwaa, mahali unapodhani magonjwa yananishika, mahali unapodhani maisha yangu yanaenda kuanguka, Mungu anakuambia nitaamuru malaika zake wakuinue usijikwae. Kwa kuwa nini? Wewe ni miungu na wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Je, hamjui malaika ni wajoli wenu? Malaika ni watumishi wenu. Malaika na watumishi wenu watakuinua, watakuinua usijikwae kwenye magonjwa, kwenye ufukara. Lakini lazima ujue kuomba, lazima ujue kutoa, lazima ujue kutumia mamlaka, lazima ujue kutumia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Yaani kwa utu wa ndani ujue kutumia sheria ya Mungu. Alafu unakaa kwa utakatifu. Alafu simameni muone utukufu wa Bwana. Wale wa Misri hamtawaona tena. Adui wa maisha yako, mchawi akija, si ni adui wako? Msikose kuzijua hila zao. Kwa kuwa nini? Hila zao zitakuwa ndio anguko lao. Mchawi. Mimi kuna wakati nilikuwa nimejaa ujinga kwenye kichwa. Nilikuwa nasema niko mahali fulani mbali, huyu mchawi ako Kenya ataniroga vipi? Kwenye ulimwengu wa roho hakuna kitu kama distance. Hakuna kitu kama distance. Ulimwengu wa roho, mchawi ako Tanzania anakuona London. Mchawi ako London anakuona Kenya. Ndio maana kuna watu nyota zao zinatumika na wafanyabiashara India. Kuna watu nyota zao zinatumika na wafanyabiashara ama wasanii wako Ulaya. Imetekwa kwenye bahari, imetekwa kwenye nchi, imetekwa kwenye anga, inatumika. Kuna roho za watu zimetekwa kwenye anga. Kuna vitengo vitatu vya shetani. Kuna anga, mkuu wa ulimwengu, kuna anga, kuna nchi na kuna bahari. Na sisi tumeumbwa sasa, ile ndio eneo letu la nguvu. Wapi? Kwenye anga. Tunatawala kwenye anga, tunatawala kwenye nchi na tunatawala kwenye bahari. Shetani pia anajiita mkuu wa ulimwengu. Yeye pia anataka kutawala wapi? Pale na pale na pale. Lakini sisi ndio watawala halisi. Hana mamlaka juu yetu kwa kuwa sisi ndio wana wa damu. Ndio wana wa damu. Okay? Sisi ndio wana wa damu. Tumeletwa tutawale anga, tutawale nchi na tutawale bahari. Ndio maana tunapokuwa tunaomba, tunasambaratisha za juu, tunapiga za chini na tunapiga za bahari. Najua mmesikia sana sana mara mingi. Malkia, mmesikia bahari inaitwa huyu the queen of the ocean, wanaitaga hivyo. The queen. Kuna watu wanaenda kufanya uchawi kwenye bahari, wanarusha mayai kwenye bahari, wanapotelea. Wanachinja ng'ombe, damu inaenda kwenye bahari ama kwenye maji, wanapotelea. Alafu mmesikia kuna wenye wanaenda kwenye mapori, kwenye mapango. Alafu kuna wale wanapuruka usiku, wanatoa kafara, ubani.
Kuna ndugu zetu wa madhehebu fulani fulani wanachoma udi na ubani, ile the essence inaenda kwa, akisikia ile harufu anafurahi, anayatuma mashetani. Ile ndio kafara. Okay, kafara. Kuna malaika wa kuzimu pia wana mamlaka, wanatumwa, wanageuka. Unaweza kuwa unadhani uko na mtu, kumbe yule mtu ametumwa kutoka kuzimu, ni malaika amekuja akageuka akakuwa kama mwanaume, mkaingia naye kwenye mahusiano. Okay, mko naye, mnakula naye, anakula. Wale malaika walienda kwa Abrahamu walikula, walishika Lut mkono, amekuja kama malaika. Unashangaa mkishiriki naye tendo la wachumba, mkishiriki naye mnakuwa wamoja, anashangaa anakublock namba yake umpati, anapotea, unashangaa I just had a one night stand. Ama roho ya mtu ya babu anataka kukumiliki, anaingia kwenye mume wako ambaye hajaokoka, anaingia ndani yake, anaiba nyota kutokea pale. Mkifanya kila time, mkifanya mkishiriki ndoa, anaiba nyota. Anaiba nyota kutokea pale. Ama mtu anatumiwa kuiba nyota, roho za watu za kuzimu zinaingia. Kumbuka, si ni roho, pepo pia ni roho. Mtu akitoka kwenye mwili pia ni roho, anaweza ingia ndani yako. Unaweza kuwa wewe ni mtu mmoja, lakini walio ndani yako ni wengi. Uko na roho za babu, za nyanya, uko na mapepo. Ndio maana ule jamaa pale katika mji wa Gerasi alikuwa na mapepo wangapi? 2000 wako ndani yake. So si pepo tu anaweza kuwa ndani yako, si pepo tu anaweza kupagaa, unaweza pagawa pia na roho za watu, na wakiingia ndani wanaweza geuka wakakuwa chochote ambacho wanakitaka. Anaweza geuka akakuwa magonjwa, anaweza geuka akakuwa ufukara, anaweza geuka akashika maini yako. Kuna watu wameingiziwa vitu rohoni, ndo wakati unapoombewa unashangaa unatapika nywele, unatapika machupa. Kuna watu wameingia ni zinageuka zinakuwa chupa ndani, zimeingizwa. Mungu akampa Adamu usingizi, akatoa ubavu wake. Alipoamka akapata akona alama, lakini ubavu umetolewa. So wachawi pia wanaweza kupatia usingizi wakatoa kitu ndani yako, ama wakafunga kitu ndani yako. Ndio maana Mungu anasema pasipatikane kwetu mtu mchawi arogae kwa kupiga mafundo. Anatoa kitu anakipigisha mafundo. Ukisoma Ezekia 21:21, ndipo Nebukadneza akakaa njia panda. Okay? Akakaa njia panda akirusha mishale, akiyaita mashetani, huku ameshikilia maini, akilaani Samaria, akilaani Juda. Okay? Akilaani Samaria, akilaani Juda. Ameshika maini, anarusharusha mishale, akiyaita materafi. Materafi ni mashetani. The guy was chanting. Ameshika maini. Maini ndio kafara yake. Anataka kulaani. So kuna watu wanakaliwa njia panda. Mchawi anakaa njia yako panda, ana kafara yake. Amechinja mbuzi, ametoa damu, ameita mashetani sasa, ameshayaita. Endeni kwa mtu fulani mkamshike asiolewe. Endeni kwa mtu fulani mkamshike kwa magonjwa. Endeni kwa mtu fulani mgeuke mkuwe kansa. Endeni kwa mtu fulani. Anaita mashetani. Lazima wakuwe na madhabahu, wakiwa na madhabahu wakuwe na kafara yao, alafu sasa uanze kuroga. Mchawi anatoka kwenye mwili anakuja na kuroga. Na kuna wenye wanatembea na mili zao, lakini ndani ni roho, anataka awe karibu na wewe, akuroge ukiwa karibu. Ndio maana ukipiga mchawi, kesho yake ukimuona anakupigia simu. Hello mtu fulani. Alikuwa kupigia simu lakini sasa anakupigia simu. Hello mtu fulani, uko salama? Naweza kukuona ama njoo nikuone? Anajaribu kukufungia karibu. Lakini tumejua ila zao. Nataka tuingie sasa kwenye vita kawaida yetu. Tumehubiri sana leo, 30 minutes. Nataka tupige, tuvunje. Kama mko tayari semeni tuko tayari, hapo tuanze. Kama mko tayari sema tuko tayari. Nataka tupige akili zao, tufike njia zao, tuharibu. Leo tunapiga madhabahu, tunavunja vyote, tunavifyekelea mbali. Tumejua siri zao, tumejua njia zao, tumejua wanavyofanya kazi. Nataka tuanze kupiga sasa.